Weje. Weje. Weje wewe. Weje vipi? Unisikia uzalau nini sasa?
Nini? Nini?
Eh?
Nini?
Unisikia uzalau?
Ah, sikusikii nini? Mimi ujue mimi na haraka, ujue mimi nawahi.
Kasi zote hizo unaenda wapi?
Ah, Sidi anaolewa, mimi nawahi huko mpunga. Mtu anaolewa sasa hivi na hii saa 7 hii ndo mida yao hii. Si unajua?
Hey, Mungu wangu.
Mida mlo hii. Wewe unataka nini?
Katoto kadogo kale kanaolewa, sijui mimi na mkosi gani.
Katoto kadogo kanaolewa. Wewe unashangaa mtoto mdogo anaolewa? He? Ndio ujue kama bahati zipo duniani hapa. Alafu sio tu bahati, wengine mnazichezea bahati wenyewe. Wenyewe mnazichezea bahati. Eh. Nye bahati si mnazichezea? Mnaona kama bahati zitakuja mara tatu, mara nne, kumbe bahati inakuja mara hii, mara moja. Ndio maana wewe utazeekea kwenu. Mtoto mdogo anaolewa sasa hivi. Mtoto mdogo kafanya sisi watu tunakula mpunga hapa mtaani. Eh, nyie mkifatwa si mnalinga? Ukifatwa unajikuta wewe geti kali kwenu mbwa mkali. Au sio? Alafu sasa hivi unavyojikuta umezeeka ndo mnaandika mnauza askilimu. Nani aje kununua? Nani aje kununua? Eh, ukipita ukiitwa unajikuta unafyonza. Ukisimamishwa wewe kaka unasemaje? Ukitumiwa message wewe namba yangu umetoa wapi? Wewe unauliza namba yako umetoa wapi ili iweje? Wewe unataka mme kweli wewe? Wa kuuliza namba yangu wewe umetoa wapi? Eh? Hiyo bahati mnaichezea wenyewe. Kwa hiyo kama wewe umechezea bahati, acha wenzio waolewe huko. Wewe utakaa hivyo hivyo, utaozea nyumbani. Na ukiendelea kuwauliza watu wanaume, eti oh, unanitaka namba yangu umepata wapi? Sijui nini na nini, mashauzi kibao, utaendelea kufia nyumbani dada yangu. Na ndio nyewe mnataka vitambi nini, six pack ya mtaki, baadaye vitambi vinawatumia vinakuja vinawaacha makwenu, mnakaa tu, si ndio nyie? Eh, utabaki hivyo hivyo nyumbani. Eh, eti una alafu sasa ukiulizwa sasa, we dada vipi? Eh, una hela kwio? Unanitaka kwio? Basi utabaki kwenu kwio na utakufa single kwio.